Kipimo cha muhimu na kinachotumika sana ni inaitwa ultrasound, ni scan ya ultrasound ambao watu wengi waijua scan ya ultrasound yatumika kuangalia wajawazito, kuhusu mtoto endeleaje. Zile scan pia tuangalia matumbo, utaangalia mtu utatuma scan na watu wengi wajua ultrasound. Ile ambao waekwa ile gel mafuta alafu waekewa ile probe na waona kwa TV waona tumbo hapo. So utatumwa abdominal scan ama anterior abdominal wall scan.
Okay.
So wanategemea pale mahali huko. Sasa scan, ultrasound scan ni mzuri sana kuona hizi hernia. Huwa ni mzuri sana unless hernia iwe ndogo sana.
Okay.
Lakini hernia nyingi huwa waziona na ataweza kukuelezea kwenye ile ripoti yake. Utaona imeandikwa defect size, atakwambia mpaka size yake. Atakwambia hili shimo size yake ni 1 cm, 2 cm, 0.5 cm. Na atakwambia kitu gani chapita. Atakwambia mimi naona matumbo, intestines zime herniate through. Atakwambia naona mafuta ame herniate through. So scan yani ikifanywa vizuri hizi hernia nyingi zaonekana.
Okay.
Except some few hernias huwa ni shida kuzipata kwa scan. Sama tuseme hernia kama ni ndogo sana ama hizi internal hernias. Internal hernias ni shida ultrasound kuona. Sasa example kama hiyo hiatus hernia, hiyo sasa yataka vipimo vingine.
Okay.
Sasa kipimo chingine ni gani?
Oh.
Ni endoscopy. Kwa mfano sasa hiatus, ukimwona mtu ana shida ya kwamba mimi kiungulia, mimi sijui nini, wewe boss usumbuka bure. Siku hizi endoscopy zinjaa mjini. Nenda katafute daktari, ni surgeon, gastroenterologist, akufanyie endoscopy ama enda kwa muone.
Naam. Ufanye.
Kija ukifanya ile endoscopy, endoscopy nayo ni kama scan. Ili siku moja tutaelezea mambo ya endoscopy. Ni kama scan, ni kamera ambayo ingizwa kwa mdomo, yashuka chini mpaka utumboni tuangalie. Na ikifika pale twaiona ile hernia na tutaua kuna zile grade, ni grade 1, 2, 3 mpaka 4. Na tutajua kwamba boss hii yako ni grade 4 na hii sasa wewe utahitaji operation.
Yahitaji kitu fulani.
Ama yako ni bado grade 1, sasa hii utahitaji operation, shika dawa tumia, tukufollow up. So na pia itaangalia madhara mengine kwa sababu saa nyingine ile acid ikiwa sana ya choma esophagus na nini yasababisha infection kama vile ya candida. So hizo zote yani endoscopy yaweza kuona.
Okay.
Wengine hubidi tukawatuma CT scan. Utakuta kwa mfano kuna type ya hernia sikuielezea ambayo ni si natural hernia, yatokezea kwa sababu ya operation. Kwa sababu operation nini? Kwa mfano unkuja ufanye operation ya kizazi, ukatwa utumbo, akaenda akatolewa mtoto ukashonwa, lakini ile kuheal kwake, unajua kile alichoomba Mwenyezi Mungu binadamu aweze kukifikia.
Kweli.
Sasa waona tukikata tukikushona yapona ile, lakini kile kidonda ile strength yake pale haifiki ile uliozaliwa nao na Mwenyezi Mungu.
Kweli.
Wa always kuna weakness, unaona. Sasa sometimes kwa watu wengine ile weakness ya wakubwa yafunguka, ikifunguka ya hernia. Sasa utakuta mtu bwana, mimi nilifanya operation, baada ya miaka 2, saa nyingine miaka 1.5, atakuja atakwambia lakini sasa naona uvimbe watoka. Ukifanya scan unaona sasa pale kuntengeza kishimo, defect ambayo sasa ishakuwa hernia.
Kishimo.
Ile inaitwa incisional hernia. Incisional hernia kwa sababu ni hernia ambayo ilitokezea kwa sababu ya previous surgery. Alifanyia operation, sasa kumesababishwa weakness na sasa imekuwa hernia.
Okay.
Oh, watu wa kufanyia operation za tumbo, watu wa kufanyia operation za hernia. Mtu anaweza kufanyia operation ya hernia, lakini pale kukifungwa hakutakuwa 100%. Kutakuwa kuna weakness, kutatoka tena hernia.
Hernia nyingine.
Unaona, lakini tutaelezea hiyo huwa yapunguzwa vipi.
Okay.
So tuweza sasa kama hao, kama saa ingine huwa ni kubwa, matumbo mengi yameingia ndani, huwa ultrasound haitoshi. Ndio utasikia wewe umetumwa CT scan, ama wengine watakutuma ukafanye MRI ya tumbo, kwa sababu sasa ile ultrasound huwa haitoshi.